Ifahamu Mikra, pia hufahamika kama Tanakh, Biblia ambayo haijawahi kuchakachuliwa tangu miaka ya 450 BCE, na hii ndiyo msingi mkuu wa dini zingine duniani. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Itakumbukwa kwamba mtu wa kwanza kuitafsiri Biblia barani Ulaya aliitwa John Wycliffe, na kuna baadhi ya vitabu King James alivyoondoa, ambapo vitabu hivyo havikuwa kiroho bali vilikuwa vinazungumzia maisha ya watu zaidi, yaani Apocrypha books. Baada ya vitabu vilikuja kuondolewa, maana vilikuwa vinazungumzia utamaduni na maisha ya watu fulani, hivyo havikuwa kimungu zaidi. Na vitabu hivyo havikuondolewa na King James pekee. Hapana, viliondolewa hata katika mkutano mkubwa wa Kiyahudi uliofanyika mwaka 450 BCE, uliofahamika kama mkutano mkuu uliokuwa unajadili juu ya utamaduni wa Kiyahudi. Kwa ufupi huo basi, Biblia mpaka imefika hapa imepitia changamoto mbalimbali kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na baadhi ya vitabu hivyo ni kama Dead of the Sea Scrolls, Baruch Ben Neria Alpha Betha of Ben, Sira, lakini pia bila kusahau kitabu ambacho kinazungumzia maisha ya Enoch. Pia hiki hakipo ndani ya Biblia. Kuna madai kwamba Biblia iliandikwa na King James wa kwanza. Kudai kwamba Biblia iliandikwa na King James ni makosa makubwa sana, kwa mantiki kwamba King James hakuandika Biblia, maana Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vinavyozungumzia maisha na utamaduni wa Wayahudi katika kumjua Mungu wao. Ila katika mtazamo baada ya Waroma kusambaza utamaduni wao, ndipo wazungu na wao wakajikuta wanalazimishwa kuamini katika utamaduni wa Wayahudi. Maana wazungu hapo kabla walikuwa wapagani wasiomjua Mungu, japo kuna ambao walikuwa na miungu yao. King James alichokifanya ni kuondoa baadhi ya vitabu ambavyo aliamini havifai na kuidraft Biblia. Lakini pia alitegemea sana mawazo ya Martin Luther Jr. Biblia inayotumika sasa ni Biblia iliyoandikwa upya na King James, lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Lakini hii ipo tofauti na Biblia ya Waroma, Roman Catholic, ambapo Biblia yao ina vitabu 72. Biblia ilianza kuchapishwa, yaani kuwekwa katika mfumo wa kitabu mwaka 1475 na baadaye mwaka 1530. Lakini hapa tunazungumzia Biblia inayotumika sasa, maana kuna Tanakh ama Hebrew Bible yenyewe iliandikwa mwaka 450 BCE. Biblia inayotumika sasa pia ilianza kuchapishwa katika utawala wa King Henry, ambaye huyu alikuwa ni Mkatoliki kindakindaki. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna Biblia ya Wakatoliki ambayo ndiyo ilikuwa inatumika Ulaya nzima, ila baada ya ujio wa King James ambaye alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Roman Catholic, ndipo kuanza kuidrafti upya na kukamilika mwaka 611. Nikwambie tu, wazungu maarifa na dini yao waliletewa na Waroma. Kwa hiyo kuanzia karne ya 10 na kuendelea, Ulaya nzima ilikuwa inafuata misingi ambayo iliasisiwa na Waroma kwa kanisa kuu ambalo lilikuwa limetawala Ulaya nzima. Lilikuwa ni Roman Catholic, na ndiyo maana wafalme wote Ulaya nzima walikuwa Wakatoliki, na RC ilikuwa ndiyo dhehebu kuu hapo barani Ulaya. Na mpaka leo hii duniani kote kanisa lenye wafuasi wengi ni Wakatoliki, na Biblia yao ina vitabu 72 tofauti na Biblia zingine. Sasa twende mbele kidogo. Historia huwa inabadilishwa. Kuanzia King Henry wa kwanza mpaka Henry wa tatu, wote walikuwa Wakatoliki wazuri sana. Lakini itakumbukwa kwamba Biblia ya Waroma ilikataliwa na Wayahudi kuanzia mwaka 410 na mpaka mwaka 476, ambapo vilitokea vita vikali sana baina ya Waroma na Wayahudi, kwa maana kwamba Warumi walitaka Wayahudi wafuate misingi ya Kiroma pamoja na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walipingana katika mengi, pamoja na suala la kusali siku ya Jumapili. Wayahudi walilipinga hili katika ulimwengu wa kawaida, Ikumbukwe kwamba dini zote ambazo zina nguvu mpaka sasa chimbuko lake ni Uyahudi ama Judaism. Judaism ndiyo imepelekea Ukristo ukazaliwa huko na baadaye Ukristo ukapelekea Uislamu ukazaliwa mwaka 570 hadi 633 AD. Na mpaka sasa madhehebu mengi yametoka ndani ya kanisa la Katoliki na kujitenga nao. Ndiyo maana wachuuzi wanakwambia kwamba dini ni matamanio ya mwanadamu. Dini nyingi zimeanzishwa ili kumtisha na kumpa hofu mwanadamu. Dini inafariji, dini inatia hofu, dini inakupa matumaini ya maisha baadaye. Ila kwa Mungu hakuna dini, ila kwa binadamu kuna dini na makanisa, ila pia dini ni utambulisho wa jamii fulani. Biblia ya Kiyahudi ndiyo hiyo inafahamika kama Hebrew Bible. Biblia ya Kiyahudi ndiyo inabeba msingi na utamaduni unaowakilisha uwepo wao duniani. Jamii yoyote ile duniani hubebwa na huwakilishwa na dini husika. Taifa lolote lile huwakilishwa na mfumo wa kiimani ama kuabudu. Hivyo unavyowaangalia Wayahudi, basi wanawakilishwa na dini yao na dini yao huwakilisha jamii yao kwa ujumla wake. Biblia ya Wayahudi kwa lugha ya zamani hufahamika kama Tanakh ama Mikra. Mikra ndiyo Biblia ya Wayahudi ambayo iliandikwa mwaka 450 BCE, before the Common Era. Wayahudi wanafuata misingi iliyoanzishwa na Nabii Musa, ambapo Musa hakuwa mzungu bali alikuwa mweusi kwa asili. Musa alikulia katika utawala na falme za Misri tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima. Lakini Michael Angels yeye anamwandika kama Musa alikuwa mzungu. Musa ni nguzo kuu kwa Wakristo. Musa ni nguzo kuu katika dini ya Wayahudi. Musa anaheshimika sana katika Jewish Talmud. Anaheshimika maana yeye ndiye aliyewavusha Wayahudi Israeli kuwatoa kutoka Misri kwenda Kanaani ambako walikaa miaka 400. Musa ndiyo aliyeandika Agano la Kale na historia yake kwa ujumla. Wayahudi wao hutumia Agano la Kale ambalo lilianza kutumika miaka zaidi ya 3500 iliyopita. Mfumo wa Kiyahudi ama Jewish Talmud ndio utamaduni wao wa miaka mingi ambao unatumika mpaka leo hii, na Biblia ya Kiyahudi haijabadilishwa wala kuongeza neno lolote lile mpaka hivi leo. Biblia ya Kiyahudi ama Tanakh ama Mikra haijawahi kuwekewa chumvi ama kuongezewa kwa vitabu vyovyote vile. Wagiriki waliwahi kuichukua na wakaongezea vitabu vyao wao, lakini ya Wayahudi imebaki kama ilivyo. Waroma walikuwa na ya kwao wakaongezea vitabu vyao, lakini Tanakh ama Mikra ikabaki pale pale. Baadaye Yesu mwana wa Mungu akaja kukamilisha Agano la Kale. Tanakh ama Biblia ya Kiyahudi ikabaki pale pale, haijawahi kubadilishwa kamwe. Tangu miaka 350 mpaka leo iko vile vile. Baadaye kuanzia miaka 410 AD mpaka miaka ya 476 AD, Waroma wakataka kuwabadilisha Wayahudi wafuate misingi ya Kiroma, lakini Wayahudi wakagoma na bado wakaendelea kuamini katika Tanakh ama Mikra. Tangu mwaka 500 AD bado maandiko matakatifu ya Yesu yalikuwa bado hayajakusanywa na kuchapishwa. Historia inatuambia kwamba baada ya Yesu kupaa mbinguni, kulingana na imani ya Wakristo, ilipita miaka 1500 ndipo maandiko tofauti tofauti ambayo yalionekana ni canonical yalikusanywa na kuchapisha Biblia ambayo inatumika sasa yenye Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini watu wa kwanza kukusanya na kuunga Biblia walikuwa Wagiriki, ambapo Biblia yao inafahamika kama Vulgate Bible, na baadaye Waroma na baadaye Wazungu Caucasians. Japo Biblia zao zilionekana kuwa na vitabu vingi sana ambavyo vingine vilikuwa vinaelezea maisha ya watu, kwa maana kwamba havikuwa vipo kiroho zaidi, not canonical. Kulingana na Biblia ya Kiyahudi, Mikra ina vitabu 24 kwa upande wa Wakristo. Agano la Kale lina vitabu 39, kwa maana kwamba kuna vitabu vimeongezwa, ila Biblia ya Kiyahudi Tanakh, Hebrews Bible, ina vitabu 24 ambavyo havijabadilishwa mpaka leo tangu kuandikwa kwake, ambapo kwa asilimia kubwa ni Torati. Kwa Agano Jipya ambalo lilikuja kuchapishwa na King James, Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Jumla vitabu katika Biblia sasa ni 66.
Lakini ni katika Biblia ya Waroma pekee ambao wana vitabu 72, kwa maana kwamba kuna vitabu Waroma wameviongezea, tutavijadili wakati mwingine. Wamasai wamebadilika, dunia imebadilika, Wahindi wekundu wamebadilika, na mataifa mengi sana duniani yamebadilika kwa kufuata mfumo mpya. Hata mataifa ya Kiarabu miaka ya hivi sasa yamebadilika. Wamebadilika, ila Wayahudi hawajabadilika tangu na tangu, bado wanaamini katika dini yao, bado wanaamini katika sheria za Torati. Wayahudi ni moja jamii ya watu duniani ambao wamegoma kubadilika hakika, maana bado wanaamini katika mafundisho ya nabii wao Musa ambazo ni 614. Katika historia ya maisha yao wamepitia changamoto nyingi sana, lakini hata hivyo bado hawabadiliki. Wamepelekwa utumwani Misri, wamepelekwa utumwani Babylon, bado hawajabadilika. Wameenda Ulaya huko, wamekaa miaka sio chini ya 200 na bado hawajabadilika. Pia hawa ndio Wayahudi ambao hata dini yao haijabadilika na Biblia yao pia haijabadilika. Mikra ni neno ambalo linawakilisha na kutambulisha utamaduni wa Wayahudi. Mikra humaanisha canonical na canonical humaanisha rule. Mikra husimama kuwakilisha uhusiano uliopo kati ya Mungu na mwanadamu. Mikra kwa maana nyingine humaanisha Tanakh, kitabu cha Wayahudi ambacho huwakilisha uwepo wa Mungu katika utamaduni wa Waisraeli. Huo ndio utambulisho wao ambao haujawahi kubadilika mpaka leo. Tanakh husimama kama Jewish Talmud, utamaduni wa Wayahudi. Na kwa maana nyingine ni kwamba utamaduni wa Wayahudi upo ndani ya Hebrew Bible. Hivyo wao utamaduni wao ndio Biblia yao mpaka kesho, tangu enzi na enzi. Hii ni tofauti sana na huku kwetu, tumechanganya mambo tukachanganyikiwa pia. Utamaduni wa Mwafrika ni tofauti kabisa na Biblia, kwa maana kwamba utamaduni wa Mwafrika unakinzana na yale ambayo yaliyoandikwa katika Biblia King James wa sita na wa kwanza. Sasa kwa Wayahudi ni kwamba Mikra ndiyo imebeba utamaduni wao na maisha yao kwa ujumla wao, na hiyo ndiyo wanayoisimamia tangu miaka mingi sana iliyopita, na kupitia Mikra ndiyo inawafanya wawepo pale walipo leo na si tofauti na hapo. Biblia ya Kiyahudi baadaye ilikuja kuunganishwa na Agano Jipya na kuunda Biblia ambayo inatumika sasa hivi. Kumbuka tunazungumzia utamaduni wa Wayahudi na Biblia yao ya Hebrew, ama kwa maana nyingine inaitwa Tanakh ama Mikra, ambayo huwakilisha Jewish Talmud. Kulingana na historia yao wenyewe ni kwamba kuna wakati Wayahudi walitaka kusahau wametoka wapi na wanatoka wapi, na kilichokuwa kinawachanganya Wayahudi na kuwafanya wachukuliwe mara kwa mara utumwani. Kila walipokuwa wanakwenda utumwani, basi walikuwa wanasahau utamaduni wao na kuanza kujichanganya na tamaduni zingine kwa kuabudu miungu mingine. Wayahudi walianza kuolewa na kuoa kutoka makabila mengine. Kitendo cha Wayahudi kufanya hivyo kilianza kuwakera sana baadhi ya viongozi wa juu wa taifa la Israeli, mfano kuhani Mika ambaye alichukizwa sana na Wayahudi kuasi asili yao. Hivyo wakiwa utumwani Babylon, walikuwa wanaomba mara kwa mara kwa mfalme wa Babylon kurudi kuijenga Yerusalemu, mji wao mtakatifu ambao ulikuwa umevunjwa mara kibao na maadui zao. Mji wa Jerusalem na kuta zake uliharibiwa sana na mfalme Titus, lakini pia ukuta ama mji wa Jerusalem uliwahi kuharibiwa na Waroma baada ya Waisraeli kuchukuliwa utumwani katika miaka 586 mpaka 516 BC. Kukaa kwao huko kwa muda mrefu kuliwafanya Wayahudi kusahau asili yao kabisa, japo kwa asilimia kubwa walikuwa wanaumia sana kukaa utumwani na mji wao kuharibiwa, na wakati huo wakiwa chini ya mfalme Nebukadneza, na hata pia katika utawala wa Artashasta miaka ya 464 mpaka miaka 423 BC. Katika nyakati zote hizo Waisraeli wote ambao walibaki kule Israeli walikuwa wameanza kusahau maagizo ya Musa mtumishi wa Bwana. Walishaanza kujichanganya na tamaduni zao wakiamini kwamba Mungu wao amewaacha. Biblia ya Agano la Kale kwa ujumla haijulikani iliandikwa lini, kwa maana kwamba makusanyo ya Biblia hiyo yalifanyika lini haswa. Imekuwa ni mkanganyiko. Hata waumini wengi duniani wanapata ukakasi kujua ni lini Biblia ya Kiyahudi maandiko yake yalikusanywa. Kuna ambao wanaamini kwamba maandiko ya Agano la Kale, ambayo ndiyo Biblia inayotumiwa na Wayahudi wa leo, ndiyo Biblia kongwe zaidi duniani. Lakini wengine wanakwambia kwamba dini kongwe duniani ni Buddhism, Judaism, Hinduism, ila wanaitambua Judaism kama ni dini ya miaka ya juzi. Ila katika uhalisia ni kwamba Judaism ni moja ya dini kongwe zaidi duniani. Kuna ambao wanaamini kwamba Biblia iliandikwa kipindi cha The Legend of Jewish pamoja na wakati wa Collection of Agadai ama Midrash miaka mingi iliyopita. Lakini kuna ambao wanaamini kwamba Biblia ya Wayahudi iliandikwa katika mkutano mkuu wa makuhani na manabii wakubwa na wadogo mwaka 450 BC, na hii ndiyo hoja kuu ambayo inaungwa mkono na wataalamu wengi, japo wapo watu pia wanaamini kwamba Biblia iliandikwa katika karne ya pili, japo hoja hii inaonekana kukosa mashiko hakika. Mkutano mkubwa uliofanyika punde baada ya Wayahudi kupewa ruhusa wakiwa utumwani kwenda kujenga Jerusalem pamoja na hekalu lao ambalo lilikuwa limeharibiwa vibaya mno. Kilikuwa kipindi cha kina Nehemia pamoja na Ezra, bila kumsahau Esther. Hawa ndio wahusika wakuu katika kuandika kitabu cha Kiyahudi ambayo ndiyo Biblia yao ambayo wanaitumia mpaka leo hii. Kuhani Ezra aliporudi Jerusalemu alikuta watu wamemsahau Musa. Ezra alikuta Wayahudi wanaabudu miungu mingine. Alikuta Wayahudi wanaoa makabila mengine na kuutumikia utamaduni wa watu wengine. Na hapo ndipo alipoona haja ya kuita mkutano mkuu wa makuhani, manabii na mitume mbalimbali ili kurudisha misingi ya Wayahudi ambayo ndiyo ikapelekea kuandikwa kwa Biblia ya Kiyahudi ambayo inafahamika kama Mikra ama Tanakh. Na hii ilikuwa mwaka 450 BC, miaka mingi sana huko nyuma. Mkutano mkuu ambao alikuwa ameuita kuhani Ezra unakadiriwa kuwa na manabii 120 wadogo na wakubwa, lakini pia unakadiriwa kuwa na wazee 85. Lakini kulingana na Jerusalem ni kwamba mkutano huo mkuu ulihusishwa na manabii wazee 85 na manabii 30, ambapo mkutano huo ulijulikana kama mkutano mkuu. Na mkutano huo ndio ulipelekea kuandikwa kwa Biblia ya Kiyahudi ambayo imekuwa msingi mkuu wa dini nyingi duniani, na wahusika wakuu Zakaria, Ezra, Nehemia na wengine wengi sana kwa wakati huo. Na hicho kitabu ndiyo kinaitwa Agano la Kale, na pia hutambulika kama Book of Ezra, na pia hufahamika kama Book of Nehemia. Na hapo ndio ukawa mwanzo mpya wa Wayahudi katika kudumisha na kuendeleza utamaduni wao, na Biblia mpaka leo ipo vile vile mpaka leo. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.